Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama na kutoa mchango wangu katika bajeti hii muhimu ambayo ni bajeti ya maji, bajeti ambayo kwa kweli ndio uhai wa taifa letu. Kwa kweli maji ni uhai, na bila maji hakuna chochote ambacho kinachoweza kufanyika, ikiwemo pia hata masuala ya kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kuleta salamu za wananchi nao wawakilisha ambao ni wanawake wa Tanzania walionipitisha kwa kura zao zote za kishindo, tena kura zote za ndio. Wameleta nilete salamu wale wananchi wanaotoka kwa wananchi waliopata maji kwa asilimia 64. Wanaishukuru serikali kwa kazi njema walioifanya ya kujenga miundombinu. Hao ni wale wa vijijini, wamenituma nije nishukuru serikali yao. Lakini naleta salamu kwa wananchi wanaoishi mikoa ya mjini na hasa katika miji, hasa makao makuu ya mikoa, kwa kiwango cha maji kwao sasa ni asilimia 80. Wanawake hao wamenituma nije kusema asante sana, maana serikali imewatendea haki. Lakini wanawake walionituma pia ni wanawake wanaoishi katika miji midogo midogo, kwa kiwango cha asilimia 64 wamepatiwa maji safi na salama, na wenyewe wanasema asante. Na maandiko hata dini yanasema mtu anayeshukuru huwa anaomba tena. Lakini naomba nilete salamu za wanawake wa Tanzania, na kama alivyosema Kitandula, bado kuna Watanzania zaidi ya watu 20,000 hawapati maji. Na wanawake ambao mimi nawawakilisha, ambao wamekuwa wakitembea kwa milioni 20, ambao wamekuwa wakitembea kwa umbali mrefu, ambao wamekuwa hata wafanye kazi wanashinda barabarani, ambao wamekuwa hata wapati kazi ya kukaa na familia, kulea familia zao, kila wakati wako barabarani, na wenyewe wamesema nilete kilio chao. Wanaiomba serikali yao tukufu, serikali ya Dr. John Magufuli, ambayo kwa kweli wanawake wa Tanzania, wanawake wa nchi hii ndio walioiweka madarakani. Wanaomba serikali ithubutu, itafute fedha, na hata kama ni za kukopa, na kama ni kuongeza vyanzo vya mapato kwenye kodi ya mafuta, kwenye mitandao ya simu na namna yote ile wanavyoona inafaa, fedha zitafute kwa ajili ya kupeleka maji vijijini, wanawake wa Tanzania waweze kuhudumiwa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamenituma niseme wanawake wamevumilia kwa muda mrefu sana, wanapata adha kubwa sana. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kuwatua ndoo maji kichwani. Hebu serikali yetu, na tunajua inaweza ikithubutu, itafute hizi fedha kwa namna inavyojua na kwa vyote vile miradi itekelezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilete salamu za wananchi wa mkoa wa Mara. Tunashukuru sana kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa leo, tumeona kuna miradi mingi inakwenda kutekelezwa. Miradi inakwenda kutekelezwa katika mji wa Mugumu, katika ile miji 29, na Mugumu ni wadau. Tunaomba tulete shukrani zetu. Asante serikali kwa kusikiliza kilio cha wanamara. Mji wa Mugumu sasa upate maji safi na salama. Ni kwa muda mrefu wananchi wa mji wa Mugumu wamekuwa wakitumia maji kama tope. Tunashukuru serikali. Lakini pia nashukuru sana serikali, wanakwenda kujenga mradi wa maji Tarime, ambao kwa muda mrefu sana tumekuwa tukileta kilio. Naomba kwa niaba ya wananchi wa Tarime, majimbo yote mawili, Tarime mjini na Tarime vijijini, kuleta shukrani zao kwa mradi unaokwenda kutekelezwa. Naleta shukrani kwa wananchi wa Rorya na hasa wananchi wa mji wa Shirati, mji ambao ni mkongwe, mji ambao umekuwepo miaka mingi, wananchi wanazungukwa na ziwa, lakini kwa muda mrefu wamekuwa wakipata maji. Kwa awamu hii sasa naona serikali inakwenda kuwatendea haki, na kwa kweli kipekee ni kushukuru sana waziri na naibu wako. Tumeona ambavyo mmekuwa wakifuatilia katika mkoa wetu kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Mara wapate maji kwa sababu ni haki yao. Mkoa wa Mara unazungukwa na maziwa, Ziwa Victoria, mkoa wa Mara unazungukwa na mto Mara, mkoa wa Mara unazungukwa na mto Suguti, mto Simiyu, lakini kiwango cha upatikanaji wa maji mkoa wa Mara kwa vijijini ni ya kiwango cha asilimia 50.8 na kwa upande wa mjini asilimia 60. Kwa hiyo bado naona kwa kweli hali ni mbaya. Ni imani yangu na ni imani ya wabunge wa mkoa wa Mara na wananchi wa mkoa wa Mara na hasa wanawake, miradi ikienda kutekelezwa tena kwa wakati itaongeza kiwango kikubwa cha maji na wanawake wa mkoa huu wataachana na adha hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie mradi wa Mgango Kiabakari Butiama. Mradi ambao nimeusikiliza kwa muda mrefu sana tangu mbunge akiwa Dr. Magoti marehemu, Mwenyezi Mungu amjalie, akaondoka akaja Dr. Balozi Ndobo, ameupigia kelele katika bunge, ameondoka. Amekuja Mheshimiwa Mkono, vipindi vyote viwili ameupigia kelele, hakuna kilichofanyika. Amekuja Profesa Muhongo, na mimi tangu nimeingia bunge hili awamu ya kwanza nilikuwa mjumbe wa kamati ya maji.
Tumeupigia kelele kila jibu tunalopewa, mradi utajengwa kupitia Badea, mradi utajengwa kupitia Saudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2013 serikali ya Tanzania ilisaini mkataba na Badea, ilisaini mkataba na Saudia, na tukakubaliana kwamba ifikapo 2015 mradi utakamilika. Nimefurahishwa kwenye kitabu hiki, nimeona mradi unaendelea na mipango nimeiona ni mizuri na naona mambo ni mazuri. Mimi naomba Mheshimiwa Mbarawa ambaye umekuwa ukiniambia hata huko nje na Mheshimiwa Muhongo hata juzi mlikaa naye, hebu wewe tuambie, wananchi wa Mgango wanapata maji na Butiama hawapati, na huu mradi unaanza lini? Kwa sababu kusema ukweli nimepitia vitabu vya hotuba nyingi, kila wakati nazungumza Badea, lakini mradi uanze. Ulipokuja na Mheshimiwa Rais ulituambia mradi tunakwenda kutangaza tenda na muda si muda mrefu mradi utaanza. Leo Mheshimiwa Waziri tunakwenda kumaliza mwaka, napenda leo tusikize kauli yako utakapokuja kuhitimisha hii hoja. Wananchi wa Mgango wanakusubiri, wananchi wa Butiama nyumbani kwa Baba wa Taifa wanakusubiri, wakina Mzee Msuguri waliotumikia nchi hii kwa uaminifu na uweledi mkubwa wakapumzika, wanahangaika na maji. Jamani, hamuoni aibu ndugu zangu tupige kelele kila siku? Hebu Mheshimiwa Waziri tuambieni mkakati ni nini? Mimi ninachoshtuka hapa, naona huu mradi kwa kiwango kikubwa unategemea fedha za nje, Badea na Saudia. Mimi nafikiri ndio maana hautekelezeki, lakini leo Mheshimiwa Mbarawa nakupongeza kwa sababu umeweka fedha nyingi zaidi ya bilioni 8 kwa fedha za ndani. Nitoe ushauri kwako, na mimi najua ni waziri msikivu ambao umekuwa ukitusikiliza wabunge na umesikiliza Watanzania wote. Hebu hizi bilioni 8 ni fedha nyingi, mradi basi uanze, hata wananchi wawe na matumaini, ili Saudia na hao Badea watakapokuja watukute tuko barabarani. Kusema ukweli, tumeshaongea kule, maeneo yote yamekwisha. Kila wakati wananchi wanapoteza imani. Hata wewe mwenyewe ulipokuja Butiama siku na Mheshimiwa Rais, ulipoelezea huu mradi, kama ulikuwa unafuatilia, wananchi walinyamaza kimya kwa sababu viongozi wengi walishawaambia hivyo. Alianza Dr. Shukuru Kawamba, aliwaambia hivyo hakuna kitu. Akaja yule Profesa Mwandosya, hakuna kitu. Akaja Mwakyembe, nani huyu Profesa Magembe, tena yeye alikwenda kabisa mpaka kwenye chanzo na tuliongoza naye, hakuna kitu. Amekuja juzi Rwenge, hakuna kitu. Kwa hata wao walipokuwa ukiwaambia siku ile mbele ya Rais, walikuwa wanaona ni hakuna kitu. Hebu leo Mheshimiwa Waziri, toa neno la matumaini kwa wananchi wa wilaya ya Butiama, nyumbani kwa Baba wa Taifa, kuliko na kaburi. Tusiendelee kuomba maji hapa hata kwa ajili ya kuminele kaburi yake kumwagilia maua. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie upatikanaji wa fedha. Mwaka jana serikali ilitenga fedha nyingi sana, lakini kwa mujibu wa bajeti hii fedha hazikutoka zote. Na mimi naungana na wenzangu kwamba fedha zote sasa zitoke. Lakini ilipo tatizo kubwa ambalo naliona mimi, hawa makandarasi ambao wanawazungumza wenzangu, kwa kweli baadhi ya maeneo makandarasi ni wahovyo sana, hawana uwezo, lakini wengine si waaminifu, wengine wamefikia hatua wanakimbia miradi. Hebu fanyeni tathmini, hivi tunao mainjinia wa miradi ya maji? Kwa sababu Tanzania naona tunazalisha mainjinia nchini na wengi hawana kazi, wako majumbani. Hivi Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri na waziri amekusikia.
Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.